Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Insha Allah nimeandaa mazungumzo haya ya muda wa saa moja kuhusu mwezi wa mfunguo nne unaokuja. Vipi tutautendea haki mfunguo nne unaokuja? Unaitwa Muharram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiutaja mwezi wa Muharram, nafikiri muhadhiri yoyote ni lazima aya iliyomo ndani ya suratu At-Tauba aya 36 ni lazima aitaje aya hii tukizungumzia mwezi wa Muharram na yale yaliyomo katika mwezi wa Muharram, basi atatanguliza kwa aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati At-Tauba aya 36 anatuambia, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina. Aya hii maana yake, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu, Allah anaitambua hivyo. 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, tokea siku aliumba mbingu na ardhi, kajalia miezi 12 ndio inaomaliza duara la mwaka mzima. Nayo hii ni miezi ya mwezi. Tutakuja kusema hapo kati kuna miezi ya jua na miezi ya mwezi. Miezi ya jua hii inachukua siku nyingi kumalizika lile daira lake. Miezi ya mwezi inachukua muda mfupi kumaliza muda wake. Tukichukua mfano huu, ndo ulimwengu mfano, Huu hapa ni mwezi, ili huku ni jua, inazunguka ulimwengu huu. Hasa huu mwezi utazunguka na jua linazunguka, lakini mwezi utazunguka karibu zaidi katika njia yake ya kuzunguka, iko karibu zaidi na huu ulimwengu. Kwa hivyo utamaliza mwanzo Huu unaweza ukafika hapa, huu ushamaliza mwanzo. Hata ukifika hapa, huu utakuwa upo hapa. Kwa maana mwezi huu wa kuzunguka wa mwezi unamaliza daira lake kwa mwaka mapema kidogo, au siku zinapungua. Na mwezi huu wa jua hesabu yake utamaliza siku nyingi, ili umalize ufike kama ulivyoanza kwa mwaka. Tukiunganisha hapa ndio utakuta watu wa pangoni, takuja ile inna iddata shuhur, anatuambia Mwenyezi Mungu, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9 kulillahu a'lamu bima labithu lahu ghaibu samawati wal ard absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min waliyin wala yushrik fi hukmihi ahada. Walabithu fi kahfihim, hawa watu wa pangoni zamani, wala hatuzungumzi leo watu wa pangoni, mkija mkitaka tutakuja kuizungumza hiyo. Walikaa pangoni mwao muda wa miaka 300, wazdadu 9, wakazidishiwa au ikazidishwa miaka 9. Hapa kihisabu miaka 300, tafsiri tizama zozote zile, wanaambia 300 sinina shamsiya wazdadu 9 qamariya, ndio tafsiri zilivyo. Wamekaa katika pango lao miaka 300 ya jua, imezidishwa 9 ya mwezi, muda ndio ule ule, ila tu kwa hisabu za jua kwa mzunguko wa mbali uliko, basi ilichukua miaka 300, na ukaribu wa mwezi kutokana na ardhi ilichukua miaka 309. Kwa maana kila miaka 100 ya jua, miaka 103 ya mwezi. Kwa hivyo hapa hii tunaosema inna iddata shuhuri inda Allahi qamaria, sio shamsia. Ndio maana wazungu wakatuwekea mwaka mzima unatimia siku 366. Wanatuambia hivyo katika tukisoma geography. Miaka ni siku 366, wengine na tano na robo na tano na robo na tano na robo, ile robo mara nne ndio inakuwa lipya, inafanya na sita. Ama kimwezi ndio ile ile miezi 12, ukawa kule kuna 31, huku kuna 30, 31, 30. Ukihesabu siku zote kwa jua utakuta ni siku 365 na point au 66. Ama kimwezi tuseme miezi yote iindame 30, miezi yote, na haiwezekani hivyo. Ikiindama 30, 30 mara 12, 30 mara 12 utakuta 360. 30 mara 12 utakuta 360. Yote iindame 30, lakini haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, nahnu ummatun ummi la na'ud wala nahsib ash-shahru hakadha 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 wa hakadha wa hakadha wa hakadha, wa dhamma ibhamahu, akakunja dole lake la gumba kwamba anatuambia uko mwezi utaendama 30 na uko mwezi utaendama 29. Kwa maana kwa mwaka wa mwezi ni siku 354, siku 355, siku 353 kwa ile miezi iliyopungua 30. 30 mara 12 utakuta ni 360, lakini kwa jua 366, lakini kwa mwezi 356. Kwa mwaka pana siku 10 zaidi zimezidi kwa mwezi. Ndio kule ikawa wazdadu 9, wakazidishiwa miaka 9. Kwa hivyo inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12 katika maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, tokea siku aliumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurumun, ndani ya miezi hiyo 12 imo miezi minne mitukufu. Miezi minne mitukufu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi tutaifasiri kama alivyoifasiri Mtume: Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram wa Rajab. Mitatu imefatana na mmoja uko peke yake. Hii ni miezi mitukufu kuliko Ramadhani. Kwa hapa itakuwa kuliko Ramadhani, lakini Ramadhani ina utukufu wake nayo. Ramadhani utukufu wake wamesema wafasir ni kwamba miezi hii haikufardhishwa vita ndani yake, haikufardhishwa. Mtume hakupigana vita katika za kufardhishiwa vita, kapigane Muhammad, hakufardhishiwa mfungo pili, hakufardhishiwa mfungo tatu, hakufardhishiwa mfungo nne, hakufardhishiwa na Rajab. Ama Ramadhani kapigana Mtume Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhan si hurum ya kuweza kupigana, inaweza kupigana. Ndio yasalunaka an shahri lharami qitalun fi, wanakuuliza miezi mitakatifu vita ndani yake. Kul qitalun fihi kabir, vita vyake vinakuwa vizito vikubwa mno, vinakuwa na mashaka shaka. Kwa hivyo hii imeambiwa hurumun kwa sababu ndani yake hamna uhalali wa Waislamu kupigana ila watakapoanzwa katika miezi hii hii. Ashahru lharam bishahri lharam, wakikuanzeni katika mwezi mitakatifu hii, huo huo na nyinyi wapigeni, lakini kwa kufardhishiwa hamjafardhishiwa. Kwa hivyo ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab. Hii ndiyo miezi mitakatifu aliyosema Mwenyezi Mungu katika surati Tauba aya 36, minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ni dini iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu, mkafanya yoyote aliyokuwa makubwa katika miezi hii na miezi yote bila shaka. Waqatilul mushrikina kafatan, piganeni na washirikina kwa uwezo wenu na umoja wenu. Kama yuqatilunakum kafatan, kama wanavyokupigeni kwa umoja wao. Wa'lamu, jueni, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wacha Mungu. Sasa leo tutauzungumza huu mwezi wa mfunguo nne, hiyo mengine tutaiacha mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne, tofauti na ile aya iliyosema alhajju ashhurun ma'lumat. Hii tofauti, ingawa inaingia baadhi ya miezi hii. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalumu, nayo hija inafanywa katika miezi maalumu, na ikaambiwa Shawwal, Dhulqa'da wa Dhulhijja, kumi la mwanzo. Hii ndo ashhuru ya hija. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalumu. Mfungo mosi, vitendo vinavyofanyika vinakubalika kwamba ni vitendo vya hija kwa sababu ni mwezi wa hija. Mfungo pili, vitendo vinavyofanyika vinakubalika ni vitendo vya hija, na kumi la mwanzo la mfungo tatu. Hii ndio alhajju ashhurun ma'lumat. Amma minha arba'atun hurumun, pengine hapo mfungo tatu, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab. Sasa leo tutazungumzia hii Rajab na hii mfungo nne.
Utukufu wake ndani yake, na tufanye nini ndani ya mfunguo nne huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimleta kwa watu wote, na tutasema ibada zote takriban zina fardhi na sunna zote. Ibada zote zina fardhi na sunna yake, na ile sunna wanasema ni kukamilisha mle mnamo mapengo mapengo, nafanya makosa tele. Sala ziko fardhi, ziko na sunna. Saumu iko fardhi, iko na sunna. Zaka iko fardhi, iko na sunna. Tasema sunna za zaka ni nini? Lakini pia hija iko fardhi na sunna, hata umra iko fardhi na sunna. Fardhi ni mara moja tu, ukienda ya pili inakuwa ni sunna, kama huendi kumhijia mtu. Kwa hivyo imewekwa ibada zote zina fardhi na ibada zote zina sunna takriban, ila shahada. Shahada ni moja tu, wajibu wake kutoa shahada, lakini ukishatoa shahada kuna mambo ni lazima uyafanye kutekeleza amri za Allah. Hayo ndio yamepangiwa fardhi na sunna. Sala tano hizi: aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kuna fardhi adhuhuri na asiri, magharibi, isha na alfajiri, zimewekewa sunna zake. Kuna kablia na kuna baadia. Adhuhuri na kablia ina baadia, laasiri na kablia haina baadia. Magharibi riwaya unaweza ukatanguliza kablia baadaye ukaleta baadia. Wako waliosema hivyo kwamba magharibi pia ina kablia na baadia, na isha ina kablia na baadia. Ama alfajiri ina kablia haina baadia. Wacha nikupeni faida kwa nini laasiri na asubuhi haina baadia, au ni makruhu kusali baada ya kusali baada alfajiri ukasali na sunna yake. Wengi wamesema katika wanazuoni, na ndio imepokewa hivyo, kwa sababu huu ni wakati wa kutoka jua kwa alfajiri au wa kuzama jua kwa alasiri. Wakati wa kuvuka jua asubuhi, tushasali salati subhi, basi utaona hilo jua linataka kuja zake. Na tushamaliza kusali salatu al-asri, utaona jua hilo linakwenda zake. Ni makruhu kusali fardhu, unaweza ukasali hata kabla jua hajazama au hata kabla jua hajatoka, lakini ile tunasema baadia. Kwa nini imekatazwa au kwa nini imekuwa makruhu? Kwa sababu wakati huu ni wakati wa jua linakamilika katika isfirar, inaitwa jua limekuwa halatul isfirar. Halatul isfirar ni wakati wa jua kuwa manjano au tunasema kuwa jekundu, linataka tu jekundu wala haliumizi macho, kuanzia alasiri pale, na huku tunataka kutoka, linatoka jekundu wala haliumizi macho. Sasa wakati huu ni wakati ambao wale waliokuwa wakiabudia jua ndio wakati wanaoabudia pale linapozama au linapovuka. Ndio tukakatazwa tusishabihiane na wale. Kwa hivyo ikawa hakuna baadia baada salati al-asri na kabla salati subhi. Tusishabihiane na wale waliokuwa wanasujudia jua, wanangojea wakati ule, ndio ikaja la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahu, msisujudie jua wala msisujudie mwezi, msujudieni yule aloliumba jua na mwezi. Kwa hivyo utakuta kila ibada ina fardhi, ina sunna.
Sasa na fardhi ya Ramadhani ina sunna zake. Ziko sunna za siku kwa kutajwa na ziko sunna kwa tarehe ya kutajwa katika Ramadhani. Ziko sunna za siku ya kutajwa kama Alhamis walithnain. Kullu alkhamis walithnain ni sunna. Sunna kwa jina la siku ni Alhamisi na Jumatatu. Ama sunna kwa wakati au kwa mwezi ziko nyingi: Shawwal, ayami albaydh, ayami sud, yani siku nyeupe, siku nyeusi. Hizi zina siku maalumu, yani ina wakati maalumu, si kwa siku ya jina. Ayami albaydh ni mwezi 13, 14, 15. Ni lazima iwe 13, 14, 15. Wapi? Kwa pale ulipo. Ayami sud tuliitaja katika muhadhara uliotangulia, 27, 28, 29. Pia unaweza kufunga ayami sud au 30 kama hukuindama ukapata siku nne zile za kati ya mwezi na mwisho wa mwezi, ni sunna. Zinazibia zibia ile Ramadhani ile Shawwal, sita tu Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal. Si lazima uanze mwezi mosi, mwezi pili, mwezi mosi haram, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, mwezi sita, mwezi saba, utakuwa ushapata siku sita. Si lazima hivyo. Sita tu Shawwal ni siku sita za mwezi wa Shawwal, sawasawa ikiwa 10 la mwanzo, sawasawa ikiwa 10 la pili, sawasawa ikiwa 10 la tatu, sawasawa umezifungwa kwa kufululiza, sawasawa umezifungwa kwa kukatiza, yote sawa. Alamradi ndani ya siku 29 zile au siku 30 zile ufunge sita tu Shawwal. Ndio Mtume akasema baada ya kumaliza Ramadhan, man sama Ramadhan wa atba'ahu bi sitti min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah au fakaannama sama sanata kullah. Atakayefunga mwezi wa Ramadhani, ingawa bado Ramadhani iko mbali, alafu akafunga siku sita za mfunguo mosi, basi hisabu yake ni kama kafunga mwaka mzima. Ndio maana wakasema zile siku sita zinazibia, kila siku moja ni siku 10, kila siku moja ni siku 10. Ukifunga Ramadhani siku moja ni siku 10. Ukifunga siku 30, kwa maana umefunga siku 300. Zimebaki zile 60 tulizozisema zile. Sasa funga sita na upate 10 10 10, ndio maana ikawa umefunga mwaka mzima. Kwa hivyo ile sunna inazibia katika zile zilizokuwa fardhi. Sala tushasema sunna zake, fardhi ni 5, sunna ziko nyingi katika sala. Zaka zina muda maalumu na kima maalumu, zinazibia kwenye sadaka. Zaka ni kutoa, zaka ni wajibu kwa wale waliokamilisha kiwango, nisab ifikie, mafyul haul ipitiwe na mwaka, kima maalumu cha kutolewa katika nisab. Lakini sasa nitoe zaka tu? Unapewa na sadaka. Sadaka si lazima, si lazima, lakini inaungia ile zaka. Kwa hivyo nayo zaka ina sunna yake. Kwa hivyo Ramadhani ina sunna yake, zaka ina sunna yake, saumu ina sunna yake, hija ina sunna yake na umra pamoja. Umri hasa wa mwanadamu anatakiwa afanye hija mara moja, sote tunaelewa hivyo. Hii ni fardhi, unakwenda kuondosha fardhi ya mwanzo, ni lazima uhiji mwenyewe. Zilizobaki zote wahiji watu, na wewe utapata sunna yake ndani yake. Zilizobaki unaweza ukafanya sunna yako, unaweza ukamhijia wentu na wewe ukapata fungu kwa kule kumhijia, madhali wewe kushamaliza fardhi ya hija. Na hii imepatikana Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsikia anahirimia sahaba mmoja wakati wa hija yake, Mtume akasema labbaik allahumma bihaji an Shubruma. Alikuwa anaitwa Shubruma. Akamuuliza Mtume, waman Shubruma? Yani naitikia hija lakini namuitikia Shubruma. Akamwambia nani Shubruma? Akasema akhuli au aqaribu li, ndugu yangu au karibu yangu, mwenzangu. Akamuuliza ahajatta an nafsik, we mwenyewe tayari kushahiji? Swala hili lina maana, anajua kwamba hajahiji, hija ya mwanzo ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa nini akamuuliza ahajatta an nafsik, we kushahiji mwenyewe? Qala la, bado sijahiji. Akamwambia hujja anki thumma an Shubruma, kwanza hiji wewe, kisha njoo mhijie huyo rafiki yako, mwenzio, ndugu yako Shubruma. Kwa hivyo hija ni moja kwako wewe, ndo fardhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaungia wakati ilipokuja amri ya hija, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ilipokuja aya hii aliwaambia masahaba, inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju, hakika Mwenyezi Mungu amekufadhieni hija, basi hijini. Imekuja moja kwa moja watu wa hiji. Akauliza sahaba inaitwa Aqra ibn Habisi, akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah. Akauliza swala hili mara tatu. Mtume kanyamaza kimya mara ya kwanza, kanyamaza kimya mara ya pili, mara ya tatu alipomuuliza akamjibu au akajibu, lau qultu naam la wajaba wala mastata'tum, lau ningesema ndio ingewajibika na msingeweza kuweza kuhiji kila mwaka, ikuwa ni fardhi kila mwaka kila mwaka kila mwaka, hiyo msingeweza. Thumma qal, kisha akasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fatu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathurat masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Kwa hivyo kwa aya hii na hadithi hii aliyosherehe Mtume, ikawa umri wako uhiji mara moja, zilizobaki zinakuwa sunna. Sasa na huu tuje katika huu mwezi wa Muharram, yani mfunguo nne, nini tuufanyie haki yake? Kwanza kama ilivyosema aya, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi minne hii ikiwamo mfunguo nne unakuja kesho kutwa, musijidhulumu nafsi zenu, tujitahidi kumcha Mungu katika huu mfunguo nne kama tulivyojitahidi mfunguo pili na mfunguo tatu na miezi yote, na ikifika Rajab vile vile tujitahidi kusimamisha ibada. Lakini pia tutakieleza hichi kisa cha alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, kawakuta Mayahudi. Mayahudi, tukisema Mayahudi yani Banu Israil asli, wanafunga siku ya 10 ya mfunguo nne, inaitwa Ashura. Ashura imeitwa Ashura kwa sababu ni 10, ashara. Akauliza, nini nyie mnafunga? Bani Israili wanafunga ikifika mfunguo nne mwezi 10 wanafunga, ikifika mfunguo nne mwezi 10 wanafunga. Nini mnafunga nyinyi, au kwa nini mnafunga? Anasema au wakajibu, wakamjibu Mtume, tunafunga kwa sababu tunasherehekea, tunafurahia kuangamizwa kwa Firaun na kuokolewa kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Hii ni furaha kwetu, tumepata uhuru wa kutokana na Firaun kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, sisi tuna haki zaidi Kwa Mtume Musa alayhi salatu wassalam, na mtume na yeye akaifunga, kwa maana ikawa ni sunna kufunga siku ya 10. Tutizame hivi alivyoangamizwa Firaun. Firaun, tukimtaja Firaun tunamwelewa sana. Firaun vitimbi vyake ni vizito sana. Toka Musa alayhi salatu wassalam alimlea, tuje hapa sana kidogo mpaka tuje hii funga ambayo wanaifunga wana Israeli, mpaka tuje hii funga wanaofunga wana Israeli. Firaun aliota ndoto, tuje huko faida hii Aliota ndoto, nyumba za Wanaisraeli zinaungua moto. Imepokewa hivyo kwa sababu kulikuwa na Kiptiyun. Kiptiyun ni wale waliokuwa wakidhoofishwa na Firaun, Kiptiyun. Lakini nyumba zao, nyumba za Kipti si Waislamu, Banu Israil ndio waliokuwa Waislamu. Nimekosea kidogo hapa, najirekebisha. Kipti ni kabila la Firaun. Kipti ni kabila la Firaun. Sasa ameota nyumba za Kipti zinaungua ndani ya ndoto yake, nyumba za Wanaisraeli haziungui. Ikamshughulisha sana ndoto hii. Ndoto, lakini wakati mwingine ndoto inakuwa kweli. Ilipomshughulisha, alipoiuliza, wakamfasiria hivi: ufalme wa Kipti utaondoka, atazaliwa mwana wa Israeli, atakuja kuondosha ufalme. Na wao walikuwa wakiwaadhibu wana Israeli makondeni kule na kuwatesa sana. Akasema basi atazaliwa kijana wa Banu Israel ndiyo atakayekuja kuondosha ufalme wako. Ndio zile nyumba zinaondoka. Basi yoyote atakayezaliwa kuanzia sasa katika Banu Israel achinjwe. Akatoa oda hiyo, kila atakayezaliwa katika Banu Israel achinjwe. Na kweli akachinja sana, ikawa mimba za Banu Israel zinapekuriwa pekuriwa, zinatafutwa tafutwa, mpaka ikawa makondeni hakuna nguvu kazi. Kulipokuwa hakuna nguvu kazi, ye hapiti kule makondeni, akenda akashauriwa na wazee. Mekuta hiyo, bwana, nguvu kazi hamna, tushaua sana na vijana ndo nguvu kazi. Basi nitabadilisha sera, nitaleta amendment, nitaifanyia marekebisho hii, nitaua mwaka mwaka nitaacha, ili tupate hii nguvu kazi. So vile vile mwaka nitaua, mwaka nitaacha. Ikapita mwaka huu, bwana mkubwa akasema watakaozaliwa Banu Israila hawauliwi. Ukimaliza mwaka, atakayezaliwa mwaka huu anachunguzwa, anauawa, ili apatikane ile nguvu kazi baada ya miaka 15 huko mbele. Harun akazaliwa mwaka wa msamaha. Harun na Musa, baba mmoja mama mmoja. Ndio maana akasema waj'alli wazira min ali Haruna akhi shdud bihi azri. Alipopewa utume aliomba dua hii. Akazaliwa mwaka uliokuwa wa salama kabisa. Musa akazaliwa mwaka wa kuua. Hii hapo kazi sasa. Musa akazaliwa mwaka wa kuua.
Lakini mimba ya Musa haikueleweka kwa mama yake, alijificha sana na isijulikane mimba ya Musa. Na alipozaliwa hata ukelele hakupiga, hakulia, kwa sababu angesikilikana nyumba inalia mtoto, angekwenda akachukuliwa. Sasa huu mwaka huu mwanangu huyu na mwanamme ende akauliwe, mamake Musa. Tukampa wahi, mnyonyeshe kidogo, an ardhi'i fa in khifti, kama utogopea basi tengeneza kisanduku umtie katika mto. Hiyo ni wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi, tukampa wahi mamake Musa kwamba mnyonyeshe kidogo, kama utaogopea utakamatwa naye basi mtie katika mto. Akatengeneza kisanduku, kamnyonyesha siku chache, kama siku tatu. Tafsiri imetaja sijui siku ngapi, sasa hivi siwezi nikasema siku kidogo tu, nyonyeshe kidogo kisha mtie kwenye mto. Akatafuta kisanduku akamtia huyo, akaokotwa sasa. Na nyumba ya Firauni ilikuwa ugengeni, karibu na mto ule, mto Nile, umemalizia Misri ule. Kuonekana kisanduku kinakuja kile, kinachukuliwa mtoto wa kiume, kapelekwa mtoto wa kiume mchanga, au wawe huu mwaka wa kuua. Na Mama Asia akaambia, la taktuluhu, msimuue jamaa, asa an yanfana au natakhidhahu walada, asiuawe huyu. Kwa hivyo akakubaliwa kwa maneno ya mkewe, lakini Qur'ani inasema hivyo. Takwenda haraka haraka hapa. Lakini nani atamnyonyesha? Hakuna atamnyonyesha. Kila anayekuja anakataa Musa. Wa haramna alayka almaradhi, alayhi almaradhi, tukamharamishia manyonyo yote. Kila anokuja unyonyeshaji wanaletwa pale wamnyonyeshe Musa, hataki. Sasa wakati alipotiwa katika ule mto, alikuwa na dada yake anaitwa Maryam, sio Maryam mama yake Isa, Maryam. Akaambia kusihi, hebu kifate hicho kisanduku, kusihi. Fabasurat an junubin wa hum la yashurun, akakiona kinaokotwa kwa mbali na yeye akasogea. Alipoharamishiwa maradhi, mtoto yule dada yake Musa akasogea, akaambia hal adullukum ala ahli baitin yakfuluna lakum, sikuonesheni mtu wa nyumba atakunyonyesheni huyu, mlete. Ndio pale akaletwa, kenda kumchukua mamake mbio mbio, hakuwa mbali, alikuwa pale pale. Ndio aya inasema walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni waltusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu farajanaka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min algham wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli madyan thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Hapa alipokuwa anapewa utume Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Alipokuja mama yake akamnyonyesha, kwa hivyo akawa ananyonyeshwa kwa bili. Mwenyezi Mungu ana mipango yake naye. Kama si mwanawe yule, kumbe ni mama yake. Mwenyezi Mungu kamrejeshea, tutakurejeshea, inna radduhu ilaiki, wewe usihuzunike, tutakurejeshea wewe mwanao. Na kweli karejeshewa. Kwa ufupi, akaishi Musa katika mazingira ya Firauni, kafanya vituko vingi mpaka wakamwekea moto pamoja na wanasema tende na chakula, kwa sababu mdogo alikuwa akifanya vituko akimparapara, ambia huyu ndo niloambiwa huyu, hakuna vituko hivi ila ndiyo siye huyo, hebu mwekee tende. Akaekewa tende, akaekewa, akaenda kwenye kala moto au kijinga cha moto, akakichukua akakiweka mpaka kikamuunguza, ndo akamnyang'anya. Ndio pale anasema wahlul uqdatan min lisani Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi shdud bihi azri washriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira qala qad utita su'laka ya Musa. Kwa ufupi akafanya, akakaa pale mpaka kisa kirefu, mpaka akarudi. Maana hapo tena alifanya kosa la kuua, akaua, akakimbia, akaenda Ahlu Madian, lakini si muda kusema yote hayo. Aliporudi sasa kwamba yeye ni mtume kwa Musa, idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauna. Mwisho akaambiwa idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Wakatuma wote wawili, Musa na Haruna alayhi salatu wassalam, wakagombana pale kwa muda ya utume wa Musa alayhi salatu wassalam, na kuweka fimbo ikageuka nyoka. Yote hayo unayapata katika surati Taha na sura nyingine pia unaweza ukaipata hayo. Hapo akawa Firauni taabani. Sasa tunakuja hapo alipoangamizwa huyu kwa hoja hatumwezi, sasa ni kuuliwa tu yeye na watu wake wote, yeye Musa na watu wote walomfata na Haruna wake wote tuwaue. Kakata hivyo Nabii Musa auawe, kwa maana ni karari ya Firauni hiyo. Akazingia nyuma kote kule, sababu Masri kama unavyojua huku kaskazi kuna bahari huku ambao ni Mediterranean Sea, kule kaskazi kule unakata kule unakwenda Faransa na kwengine pana bahari pale. Huku ardhini akaweka mipaka, akaweka majeshi ili Musa asiweze kutoka. Na Musa sasa akaambiwa, Musa, Firauni keshaeka akikukuta wewe na watu wako akuueni, ondokeni. Akakubali Musa kuondoka na watu wake. Alipoondoka na watu wake akamwambia, jamani, tumeambiwa tuondoke, huyu bwana mkubwa huyu akasema akishachachamaa huko akitukuta tumekwenda na maji, anapeleka kwenye bahari, tumeambiwa tuondoke. Lakini Musa keshaambiwa, wakati unapoondoka ondoka baharini, yani elekea huko kwenye bahari. Watu wake akamwambia Musa, unatuambia tukimbie, baada ya kukimbia huku nchi kavu unatuambia tukimbilie baharini, sisi tutakamatwa? Ambia hatukamatwi. Ndio maana aya hii katika surati Shuara anasema falamma taraa aljamaan, wakati walipokutana makundi mawili hao wanafukuzana, qala ashabu Musa inna lamudrakun, wakasema watu wa Musa, mbona tutakamatwa? Huku tunakokwenda vipi? Unatupeleka baharini, huku tutakamatwa huku. Qala kalla, Musa akamwambia hatukamatwi. Inna ma'i rabbi sayahdini, hakika niko na Mola wangu ataniongoa au atatuongoa. Wasifanye ukaidi. Wakamfata Musa. Alipofika katika ile bahari sasa, hii hapa bahari, wa auhaina ila Musa fa auhaina ila Musa, tukampa wahi Nabii Musa, anidhrib biasaka albahra. Kuna anidhrib biasaka alhajara, ile mbali ile, anidhrib biasaka albahra, piga fimbo hiyo bahari. Ndio shafika pwani, maji yamewazingia, na huko jeshi linakuja la Firauni linatafuta Musa na watu wake. Anidhrib biasaka albahra, hebu piga huku huku tufia. Fanfalaqa, bahari ikatawanyika. Infilaqu albahr wanaita infilaqu albahr, miongoni mwa dalili za Nabii Musa kwamba ni mtume. Alipopiga tu kufya, mwisho kule bahari imemeguka wenyewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana kulli firqin kattaudin adhimin, ikawa kila upande kama jabali limemaguka, limepasuka, limeachana. Musa njia hiyo hapo kapita Nabii Musa alayhi salamu na Bani Israil pakavu.
Lakini wakati huo huo katika suratu Ad-Dukhan, akaambiwa fa asri biibadi laylan innakum muttabauna watruki al-bahra rahwan innahum jundun mughraquna kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalik wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhimus samau wal ard fama bakat alayhimus samau wal ard wama kanu munzarin. Iko katika surati Dukhan. Tukamwambia Musa, ukeshapita usiombe dua. Kazuiliwa mpaka kuomba dua, yeye keshavuka ili aombe dua hawa wasiweze kuja. Ndo fa asri biibadi laylan, ondoka na watu wangu Banu Israila hao usiku. Innakum muttabauna, hakika nyinyi mtafatwa. Watruki albahra rahwan, hiyo ilikuwa mfungo 4, nakuja hiyo mfungo 4, nakuja hiyo mfungo 4. Kisa hichi kimetokea katika mfungo 4. Fa asri biibadi laylan innakum muttabauna, ondoka na watu wangu usiku, kwani nyinyi mtafatwa. Watruki albahra rahwan, iache bahari kavu. Kwa maana hapa anaambiwa usije ukaomba dua, tafsiri imesema hivyo, iache hivyo hivyo. Ukija ukiomba dua, dua ya mtume hatuirejeshi. Akiomba dua mtume tena Mwenyezi Mungu airejeshe dua yake? Kwa hivyo kakatazwa Nabii Musa asije akaomba dua, bahari aiache hivyo hivyo. Ndo watruki albahra rahwan, rahwan bimaana yabisan, iache kavu hivyo hivyo. Watruki albahra rahwan innahum jundun mughraqun, hakika wao ni jeshi tutaliangamiza hilo. Innahum jundun mughraqun. Na kweli, kam taraku min jannatin wa uyuni, mangapi wameacha katika mabustani na mabustani pamoja na chemchemu, wa zuru'in wa maqamin karim, makonde na mahala vyeo wakaviacha. Maqamin karim, vyeo vyao walivyokuwa navyo katika serikali ile. Wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin, na neema ambazo walizokuwa nazo wakistarehe nazo wakineemeka nazo wameziacha. Wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, ndio kama hivi tukawarithisha watu wengine baada ya kuangamizwa Firaun na jeshi lake. Fama bakata alaihim as-samau wal ardhu, haikulia mbingu haikulia ardhi. Wama kanu mundharin, wala haikuwa wenye kusubiriwa, waliangamizwa tu. Na hapa fama bakata alaihim as-samau wal ardhu, mbingu haikulia. Mbingu inalia, mbingu inasikitika. Wal ardhu, na ardhi haikusikitika kwa kuondoka Firaun. Hapa wafasiri wamesema akiondoka mcha Mungu, ardhi pia inamsikitikia. Pale alipokuwa akinisujudia kiumbe huyu hasujudi tena, na amal njema zinazopandishwa juu, amal zake mbingu inalia kwamba amal zake hazitopita tena kwangu. Ndo hapa mbingu inalia, kwa maana mbingu inasikitika na ardhi inasikitika. Ardhi inasikitika kwamba haitopata sijda yako tena ya kumwabudia, na mbingu inasikitika kwa sababu haitopata amal zako kupita pale. Zinaeleweka amal zetu zinapitishwa katika mbingu, zinafikishwa. Ndio hilo tabu litakalotolewa kesho akhera, hatokwenda upande huo. Ndio maana anasema mbingu haikulia. Kwani mbingu hulia? Mbingu hilia akifa alokuwa mwanachuoni, akifa alokuwa mcha Mungu. Si lazima uwe na elimu nyingi, wewe kuwa mcha Mungu tu, basi siku utaondoka mpaka mbingu inakusikitia, mpaka ardhi inakusikitikia. Ah, tumekosa sijda yake, tumekosa amali zake njema, inasikitika. Nenda kwa salama, na mbingu pia inakusindikiza. Lakini Firauni na watu wake, ata fama bakata alaihim samau wal ardh wama kanu mundharin. Mbingu haikusikitika, ardhi haikusikitika, wala hawakusubiriwa. Kwa hivyo hapa na Firauni alipoona bahari iko wazi, Musa ndo yule kule. Kwa nini na mimi nisipite? Yeye apite kwa nini? Ile ghera yake akaona na mimi nitamfuata huko huko anakokwenda. Si basi tena, siwezi kurudi huku. Maana ile akili ilichanganyika, akaona. Wengine wanasema lakini hiyo sijaikuta, lakini husema na mimi nitasema, wanasema kwamba farasi wa Musa alikuwa jike. Hiyo sijaikuta, nimesikia masikioni kwa wanaosema akifika kipengele kama hichi, nimesikia katika hivi hivi vyombo hivi vinavyosema, sintaitafuta na mimi kwamba farasi wa Firauni alikuwa dume na farasi wa Musa sijaikuta. Inasema Nasema tena sijaikuta, sijaikuta. Umeikuta wapi? Nimeikuta ndani ya mitandao. Kwa hivyo ile kushurufu kwake ndio kulikompa lile farasi la Firauni. Firauni farasi wake, wale wengine si kweli, mimi siwezi nikakubali. Jeshi zima liliangamizwa hapo, jeshi zima. Kwa hivyo kwamba akikwambia mtu kuna farasi sijui alikuwa kesha shurufu na huku sijui kuna farasi wa Firauni ndio alikuwa anamfuatia yule, usichukue, sijaikuta mie hiyo. Kama iko basi itakuwa dhaifu, mie sijaikuta. Kwa hivyo tumeona kwamba mwezi huu wa mfungo 4 kwanza tufanyie ucha Mungu sana, kwa sababu ni min ashharul hurum. Lakini pia ikifika siku ya 10 au ya 9 na 10 tufunge, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiacha siku hii hali ya kuwa anaifunga pamoja na Tasua. Na wanazuoni waliotuzidi wamesema saumu yaumu Ashura ni hadithi ya Mtume pia, yukaffiru, inafuta. Saumu yaumu Ashura yukaffiru sanata almadhiya, inafuta madhambi ya mwaka uliopita, sio na ujao. Ujao ni saumu Arafa. Saumu yaumu Arafa yukaffir sanatu almadhiya wa sanatu almuqbila. Ama hii Ashura inafuta madhambi yalokuwa ya mwaka uliopita, lakini wengi katika yale yalokuwa si makubwa. Kuna kabair al-ithmi na saghairu al-ithm, madhambi makubwa na madhambi madogo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha na madhambi makubwa mlokuwa mmekatazwa nayo, basi nukaffir anhu sayiatikum, nukaffir ankum sayiatikum, tutawafutieni madhambi yenu madogo madogo, hasa kwa kufunga siku kama hizi na kufanya yaliokuwa mema. Kwa hivyo tusiache yaumu Ashura. Ni lini? Ni mwezi 10. Mwezi 10 ukiingia mfunguo 4, huu unamaliza mfunguo 3, natumai utamaliza kwa Jumatatu, huenda ukaanza Jumanne, huenda au Jumatano, lakini naona kama Jumanne mpaka Jumanne 8. Funga Jumatano na Alhamis, ndugu yangu, utapata Tasua hizo zinakuja Wahesabu tu huu ukifika 29 takriban, insha Allah utaindama, kwa sababu huu uliindama 30, huu wa kuingia huu uliindama 30. Kwa hivyo huu bila shaka utaindama 9. Mimi si mwandamishaji, siku zote nasema Allah ndo mwandamishaji, ni hesabu ilivyo. Sasa ukiindama huu utaindama Jumatatu, Jumanne inokuja baada ya hii hiyo ya tatu hiyo itakuwa mwezi mosi. Hesabu mpaka Jumanne mwezi 8, funga Jumatano na Alhamis, Tasua aloraghibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ashura alosema sisi tuna haki zaidi kwa ndugu yetu, kwa kaka yetu Nabii Musa. Sasa kama kuna watu kukwambia, kuna watu wanaweza kukwambia sio hiyo, sio nifunge ipi basi? Basi tuiulize Misri, na hakuna kauli hiyo hiyo ya kuuliza Masri, kwa sababu ili tokeo limetokea Masri toka mwanzo wa muadhara. Kama umenifuatilia uzuri, hili tokeo limetokea Masri, na Mtume kalikuta Wanaisraeli wanafunga siku ya 9, siku ya 10, yeye akasema mimi nitakhalifu nao kwa kuanza siku ya 9 na ya 10. Sasa akija kukwambia mtu itakuwa siku sio hiyo, nifunge ipi? Funga Misri ikiwa mwezi 10, itabidi tupeleke telex Misri watuambie ukiindama tu mwezi huu mwezi 10 ni lini? Hakuna haja hiyo. Mwezi 8 9, mkia funga ya 9 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kama nitabaki mwakani nitafunga Tasua na Ashura aloikubali kwamba sisi tuna haki kufunga zaidi kwa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Ama ila Ashura si chokozi hapa, si chokozi, tulibabaishwa sana. Sio Ashura, Arafa tulibabaishwa sana, waka wengine hatujui tusimame wapi, kila mmoja anasema vyake. Lakini la kusikitisha, mimi niliposikia kanda nilisikitika, na nitatoa masikitiko yangu hapa. Atakayeiona, atakayenilaumu aje anione mwenyewe, asijibu kwenye kamera, na hata akijibu kwenye kamera si tatizo. Lakini kwa nini shekhe ukasema pale njoo nione, takufahamisha masikitiko yangu. Kuna waliobabaisha watu katika Arafa, tena kwa bahati mbaya, na wakatoa maneno mimi sikuyapenda, naweza kusema ni matusi na kudhalilisha watu. Hoja haziwi kama hivyo. Kama vipi? Si chokozi eh? Nasema kule kusikitishwa kwangu na maneno kama hayo, mimi nilisikitika sana. Sasa na hii Ashura sijui itajibiwa vipi. Hii Ashura sijui itajibiwa vipi. Arafa ishajibiwa, Ashura sijui itajibiwa vipi. Samanini, sina kawaida hii, lakini haya nsije nikaambiwa umezua. Tusikilizeni kwa dakika 3 mpaka 4, alafu nitakwambia vipi nimesikitishwa mimi, vipi nimesikitishwa. Nitasema masikitiko yangu, na kama itakuwa na mimi nimekosea, basi Allah ataweza kunisawazisha. Kuna kijana akasema kusisitiza ya kwamba watu wafunge Jumanne, Jumatano ni sikukuu. Ukija ukifunga Jumatano, Arafa umemkosa, Arafa hasa umemkosa. Hii iliyopita hii haifunguki maskini, haitaki isikilikane. Arafa mmemkosa, lakini akatumia maneno yake za watu, maneno ya watoto wa watu watakasifu tu. Hamkupata Arafa yoyote, mmempata Fatuma, Mwajuma, Mwatima. Ndo hoja jamani hiyo. Alokuwa hakufunga siku ya Jumatano, Jumanne kuamkia Jumatano, kwanza hakupata yule Arafa, amempata Fatuma, amempata Mwajuma, amempata Mwatima. Kwa majina hayo, Fatuma ni mke wa mtu, Mwajuma ni mke wa mtu, Mwatima ni mke wa mtu, na mtoto wa mtu na ndugu wa mtu.
Vipi utafungia kuvuta kwako ndani ya kutaja majina ya watu? Hapa nimesikitika sana. Haitaki kufunguka, ingelikusikilizisheni, lakini haitaki kufunguka. Leo imesema sifunguki kwa sababu labda utamfedhehesha huyo mtu na itamfika ikanda. Mwisho akasema watu wakishaondoka kule, huna Arafa uliomuoa, umeoa kipofu chongo na umeoa kilema. Watu tayari washamchukua Arafa, wanakula hanimuni na wanakula bata. Jamani, we shekhe ndo unatoa mawaidha? Mawaidha hayo watu wakuvute wakuone kwa kutaja. Hapa nimesikitika, na kama atanifuata mwache aje inbox. Inbox manake anione personally. Hili mimi simfuati kwa sababu nitakwenda kuchokoza, anifate yeye. Naona umenitolea muhadhara, ndio ulilofanya silo. Huwezi ukataja wake wa watu kulinganisha, inafunguka hiyo. Kama inafunguka ifunguke.
Wewe unasubiri uipate Arafa Mwajuma, na huyo Mwajuma ukimpata pia ushukuru, unaweza ukampata Mwatima. Yaani hakuna Arafa baada ya watu kuondoka Arafa, wala usije ukajipa moyo, lakini hakuna cha lakini, kuna mafungamano makubwa. Kisha wewe unasubiri uipate Arafa. Ndugu yangu, huna Arafa, utakayempata utampata Fatuma, na huyo Fatuma ukimpata pia ushukuru.
Hakika hajamaliza kudownload,
Wacha itakubali.
hajamaliza kudownload, hajamaliza kudownload eh?
Msamaha nini? Kwa sababu kijana huyu unaona anaingia katika mambo yaliyokuwa sifa ni yake. Ana ilmu lakini kutoa mihadhara kuna fani. Wacha tumsikilize, wanomfuata na wamfuate. Sika na mkashifu, kajikashifu mwenyewe.
Unaweza ukampata Mwajuma, na huyo Mwajuma ukimpata pia ushukuru, unaweza ukampata Mwatima. Yaani hakuna Arafa baada ya watu kuondoka Arafa, wala usije ukajipa moyo, lakini hakuna cha lakini, kuna mafungamano makubwa.
Hii imenisikitisha kanda hii. Kama una hoja toa katika kitabu na sunna, usitaje majina ya wake za watu. Hiyo ndo hoja yangu mimi. Hamna Arafa mlompata, mmempata Fatuma. Fatuma mama zetu. Hamna, ukimpata wewe Fatuma ushukuru, umempata Mwajuma. Mwajuma dada zetu. Ukimfata huyo Mwajuma ushukuru, umempata Mwatima. Ina maana watu wanawapa darja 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 ndani ya mawaidha ya kuwavuta watu ili waamini sera yake, sivyo? Hana skills, hana skills za kuweza kuwaita watu katika uchamungu. Nasema hivyo mimi, hana skills za kuweza kuwaita watu katika uchamungu. Akampa kipaji cha kusema, hilo nashukuru Allah akampa kipaji cha kusema, lakini hajui kutumia ilmu. Atumie ilmu uzuri. Nampa message, atumie ilmu uzuri, itamfikisha pazuri. Si hivyo, na atizame aya ya 6 katika surati Luqman na aya ya 7, na atazame aya iliyomo katika Suratul Baqara, sijui 200 na ngapi ile. Kuna yashri wa yashtari. Neno yashri wa yashtari, yeye kashtari, hakushri. Kashtari namna gani? Allah anasema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudhilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa.
ulaika lahum adhabun muhin. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim. Namwambia aziope aya mbili hizi. Mimi si mfasiri mzuri, lakini Qur'an naifahamu kidogo. Si mfasiri mzuri, na nasema sikujisifu, Qur'an nishaifasiri mara 6 neno kwa neno, ka surati al-Baqara mpaka Qul a'udhu birabbin nas. Mwaka wa 40 huu naranda na Qur'an. Asifanye maskhara maneno ya kuwavuta watu ili wapate upande wake. Atafute maneno aliyokuwa yamo ndani ya Qur'ani, yamo ndani ya Sunna, ajengee hoja. Fatuma na Mwatima na Mwajuma bado haijawa hoja ya kwamba watu wafunge Arafa kabisa. Kwangu mimi, atoe hoja, hili khilafu zipo, azieleze, asiseme maneno yaliokuwa ya kuwavuta watu. Hamkumpata Arafa, mmempata Fatuma, na ushukuru kumpata Fatuma. Hukumpata Fatuma utampata Mwajuma. Ushukuru kumpata Mwajuma, hukumpata Mwajuma utampata Mwatima. Ushukuru kumpata Mwatima. Na mbele inasema huyo watu utakuwa tuweshaoa, weshamchukua Arafa, wanakula honeymoon, wanachinja bata. We shekhi wewe, ndo mawaidha hayo. Tayari Arafa keshaolewa, wewe utaoa huyo huyo chongo kilema, utamchukua hivyo hivyo. Kweli tunakwenda na mawaidha haya jamani, lazima message ifike, na kama ananitaka aje inbox. Inbox manake aje anione binafsi, lakini naamini haji, na kama atajikaza aje, nitamfahamisha uslubu. Kama yeye kasoma na sisi tumesoma, hajafikiria tu hao wanazuoni wakutajwa. Asifanye maskhara na dini, asifanye maskhara na Qur'ani. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann. Mimi si dhanni hapa, lakini kwanza imekuja katika surati Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq au bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Lazima atubie. Namwambia hivi hivi kwa sababu itarushwa hii. Imenichoma kweli kweli, kijana mdogo kuweza kutukana watu kwa kuvutia madhahibu. La, vutia kwa aya, vutia kwa hadithi, vutia kwa maneno. Usinunue maneno, usipange maneno kwa kuwavuta watu wa kuamini kabisa. Ndio hiyo aya ya 6 ya Surat Luqman na ifasiri na aya ya 7 na Surat Luqman. Na kama ataona hakufanya kosa, zinamgusa hizi aya mbili za Surat Luqman. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudhilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqran fabashshirhu bi'adhabin alim. Kama yemfasir, azifasir aya mbili hizi zimo katika surati Luqman, hazimgusi kuwataja wake za watu ndani ya mawidha yake, kuwadogosha watu wa watu. Na isome surati Al-Hujurat, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, huenda huyo Fatuma na Mwajuma na Mwatima akawa bora kuliko Arafa, huenda asa an yakunu khairan minhum. Wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun, wala wanawake wasidharauliani kwa wanawake wenzi wao, huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora zaidi.
Wala talmizu anfusakum, msijipake majina, msiwapake majina mabaya mabaya. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, msipiane majina mabaya mabaya, kipofu, chongo, kilema. Unaoa kilema utaoa hivyo hivyo. Wallahi imenichoma kweli kweli, na nasema kwa uchungu. Kama anakuja wacha aje inbox, nitamweka kitako kijana hodari mzuri, mimi namfuatilia, lakini akikosea lazima tumrekebishe, lazima tumrekebishe, na tutamrekebisha ndani ya vyombo kama hivi, kama yalivyotoa ndani ya vyombo, na sisi tutamrekebisha ndani ya vyombo. Akihamaki mwachiaje, si kwa ngumi, kwa ilmu tutamrekebisha, asiseme maneno kama haya siku ya pili, au arudie maneno yake kama alivyosema ndani ya yeye. Alimsifu Izzuddin. Izzuddin kuna kosa fulani alilikubali kwa kafanya kosa, akamsifu na mshukuru Izzuddin, kajua kosa lake. Na wewe hili kosa, rejea kosa lako, utuambie kwamba kweli kumtaja Fatuma, kumtaja Mwajuma, kumtaja Mwatima na vipofu na vilema na chongo, utaoa hivyo hivyo. Wallahi namstaghfirikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wako rafiki yake wacha wampelekee. Hii haikuja kwa mmekuja muhadhara, mmekuja kusema yaumu Ashura lini ifungwe, lakini kama mtababaishwa na sijui ataitwa nani kule, kaitwa Mwajuma na Fatuma na Mwatima, sijui hii Ashura kwa nini. Fungeni siku ya 10. Lakini ndio mtu akiwa hana hoja. Na kupeni kisa cha mwisho upate kusali au muulize maswala. Mtu akiwa na hoja ndio ilivyo. Au kalladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ati biha min almaghribi fabuhita alladhi kafar. Kwa hivyo na yeye kabuhita, kashindwa hoja ya kuisema. Au kama yule alojadiliana na Nabii Ibrahim, kisa kirefu hichi. Nabii Ibrahim alitiwa katika moto, moto ukaambiwa kuni bardan wasi, kwa sababu aliyavunja masanamu ya watu. Alipokuja akaambia fati biha ala ayuni nas man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalin qala sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu la Ibrahim. Ibrahim aliyavunja masanamu, mfalme wakamchukua kwanza wakamtia motoni asiungue moto ulipo amri ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto poa kwa bardi na salama kwa Ibrahim. Akatoka mzima. Ikafika habari kwa Namrud au Namrud, kwa dali au dhali zote sawa sawa, anaitwa Namrud au Namrud, yote majina yamepatikana hayo. Kuna kijana katua kwenye moto lakini katoka. Hebu mleteni. Akapelekwa Nabii Ibrahim kwa Namrud, kaambia wewe nasikia umetoa motoni ukatoka. Naam. Kwa nini Mungu akufisha na kuhuisha? Hakuniufisha, kanihuisha. Kuna Mungu akufisha na kufisha na kuhuisha, na kuna Mungu akufisha na kufisha. Kisa kirefu hichi. Akaambia kwa hivyo na mimi naweza kufisha na kufisha na kuhuisha. Mola wako sio anaofanya hivyo peke yake. Utafisha vipi? Nileteni wafungwa wawili waliotoa gerezani bila kuhukumiwa, mahabusu tunaita. Maleteni wahabusu mawili, wamefanya makosa hayajajulikana kwamba ndio au sio. Wakaletwa mahabusu wawili, mmoja akampiga upanga akamdhulumu bure maskini. Haya, huyu nishamfisha na huyu nishamuacha. Kwa hivyo hali ya kufisha na kuhuisha na mimi nayo, lete hoja ya Mungu wako. Namrud kafanya hivyo. Ndo au kalladhi haja Ibrahima fi rabbi, surati al-Baqara, au kama yule alomtia hoja Nabii Ibrahim kwa Mola wake, an atahu Allahu al-mulk, kwa sababu kapewa ufalme Namrudi huyu. Idh qala Ibrahimu, wakati aliposema Ibrahimu, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ni yule anaofisha na kuhuisha, huyo ndo Mola wangu. Akajidai qala ana uhyi wa umit, Na mimi nahuisha nafisha. Ibrahim akamgezea kibao, akaambia fa inna Allah yati bi shay'in min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghrib. Mwenyezi Mungu analitoa jua huku analipeleka huku mashariki kuja magharibi, wewe litoe huku basi lije huku. Hawezi maskini. Fabuhita alladhi kafar, buhita aishatama. Katika tafsiri kwa mwalimu wangu kanifasiria, akatukana pale, hana cha kusema. Kwa hivyo ukishindwa hoja ndo unatoa maneno ya matusi. Huna hoja utatoa maneno ya ovyo. Na ukijana ameshindwa na hoja katoa maneno ya ovyo, manake kawa kama Namrud. Siwezi kumfananisha na Namrud, alikuwa kafiri yule. Hoja lete penye jambo, alafu waambie wafuasi wako wafate kwa hoja zilizokuwa madhubuti. Na huku kuna hoja, na sisi tutaambia watu wetu hivi ndio dini itakavyokwenda takriban. Lakini ukiona mimi natukana, nataja wake wa watu majina ambayo hayamo ndani ya sunna, hayamo ndani ya Qur'ani. Labda Maryam ndo alamo ndani ya Qur'ani, basi ujue nimeshindwa hoja. Kwa ufupi, hili niliposikia hii cassette, ukweli mimi kama mlinganiaji nimeona hana skills, hana skills za ulinganiaji, hana maskini. Tizama Musa alipopelekwa na Harun aliambiwa vipi? Idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Kafir kaambiwa hivyo, nendeni kwa Firaun, mukifika mumwambie maneno mazuri, huenda akafahamu, akakumbuka au akaogopa. Sasa wewe unanitajia mama yangu Fatuma Kichongo, kweli ndio tutakufuata? Unanitajia dada yangu Mwajuma Kilema, kweli ndio mawaidha kunivuta mie nije huko? Unanitajia kaka dada yangu Mwatima hana jicho, toa hivyo hivyo. Na kumalizieni, hawa kilema tuwaogope kweli. Akikupa kilema Mwenyezi Mungu shukuru. Kuna hadithu al-Qudsi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idha btalaitu abdi bihabibataihi ay bifaqdi habibataihi fasabara lam ajid lahu jazaa illa aljanna lam ajid lahu jazaa duna aljanna. Idha btalaitu abdi, nikimtia mtihani mja wangu, bihabibataihi, kwa kumpa vipenzi vyake viwili vikaondoka, fasabara, akasubiri, lam ajid lahu jazaa duna aljanna au lam ajid lahu jazaa illa aljanna, sitampatia cha kumlipa isipokuwa pepo. Kipofu huyo, wewe unamtaja akawa kipofu kwa sababu kakosa Arafa. Wapi wapi jamani? Abdullah ibn Ummi Maktum, namaliza, alikuwa kipofu. Upofu wake ni maumbile, Allah akamtia mtihani, lakini pia amempa cheo ilipoteremka aya, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, atakayekuwa hapa ulimwenguni kipofu na akhera atakuwa kipofu na atapotea njia. Alikwenda mbio Abdullah ibn Ummi Maktum kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia laqad unzilat alayka aya hiya ashaqqu alayhi, imekuteremkia Muhammad aya hiyo ni nzito kwangu, nzito aya hiyo kwangu mimi. Mtume akamuuliza wama hiya al-aya ya ibn Ummi Maktum, aya gani? Akaisoma, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, Atakayekuwa hapo ulimwenguni kipofu, basi na kesho akhira kipofu na atapotea njia. Laqad raditu an akuna ama fi hadhihi dunya haithu dunya laha fana, nimeridhika mimi kuwa kipofu hapa ulimwenguni, najua ulimwengu utamaliza. Walakin la utiqu, sitovumilia an akuna ama fil akhira haithu la fanaa laha, wakati akhira hakuna mwisho, na huko hapa nishakubali nimekuwa kipofu, na kesho nije niwe kipofu? Aa. Pale pale ikaja aya, innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Madhumuni ikafasiriwa aya, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sio upofu huo Ibn Ummi Maktum, innaha la ta'mal absaru wala ta'mal qulubu allati fi sudur. Lakini vipofu wale, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Kwa hivyo haya mambo makubwa kijana huyu kateleza, na madhali kateleza ni lazima tumweke sawa. Aseme mdomo mzuri, awe na mdomo mzuri wa kuleta dawa, asiwe na mdomo wa kutukana watu. Akitukana na sisi tutamjibu. Mimi sipendi kujibu, lakini akitukana na mimi nitamjibu kwamba hapa umekosea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani kama liko lilomchoma, na yeye kama atachomeka mwache achomeke, aje inbox anifate, simfati. Anifate, simfati. Akinifata wala sinite wala simwiti, aje mwenyewe. Keseti yako nimeiona, hebu niambie kosa langu lipi hata likakukera we mzee wangu? Basi tamwambia makosa aliyofanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.